Yes bwana, karibu tena tuendelee kufahamishana yale ambayo yameendelea kutrendi huko nchini Marekani katika kesi ambayo inayomhusu rapa P Diddy. Tunafahamu kwamba mpaka sasa kesi ziko takribani 200 ambazo zimeshatajwa P Diddy kuweza kuwafanyia vitendo vya kichafu mastaa wenzake huko nchini Marekani. Mastaa hao ambao waliweza kuhudhuria katika pati zake ambazo alikuwa akizifanya. Moja ya tukio kubwa ambalo limeweza kustaajabisha kuweza kuibua mapya katika kesi mbalimbali ambazo P Diddy zimeendelea kumshikilia huko katika gereza la Brooklyn jijini New York. Kuna huyu hapa pasta naye pia aliweza kuibuka siku za hivi karibuni kuweza kutoa malalamiko yake kwa kitendo ambacho alichofanyiwa na P Diddy, kitendo kichafu cha kualikwa katika pati usiku mmoja na kuweza kufanyiwa unyama mbaya na huyo rapa P Diddy. Aliweza kuibuka huyo pasta na kuweza kuvujisha baadhi ya posti pamoja na picha mbalimbali ambazo akitoa ushahidi wake ile ambayo P Diddy aliweza kumfanyia kipindi cha nyuma kuweza kumwalika katika pati zake. Huyo pasta na yeye aliweza kualikwa katika pati hizo za P Diddy na kuweza kujikuta anaingia katika mkumbo mzito wa kuweza kuingiliwa kinyume na maumbile. Kama unavyoona hapo, aliweza kuvujisha picha pamoja na posti mbalimbali ambazo ziliweza kumuonyesha akiwa pamoja na P Diddy enzi hizo, wakati P Diddy alipokuwa uraiani akimwalika katika pati mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya kwa New York nchini Marekani, katika jumba lake hilo la kifahari ambalo alikuwa akiwaalika mastaa mbalimbali. Kama unavyoona hapa, hawa ni baadhi ya mastaa maarufu huko nchini Marekani wakiendelea kutoa ushuhuda kwa yale ambayo P Diddy aliweza kuwafanyia alipoalika nyumbani kwake. Jambo hili ni kubwa sana na limeendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kesi ya P Diddy mpaka sasa bado haina mwafaka wowote, kwa sababu ushahidi wote umuhusu matendo yake ya kichafu ambayo alikuwa akiyafanya kwa mastaa wenzake hao yameendelea kuwekwa hadharani. Yani mastaa hawa wameendelea kuibua machafu yote ya P Diddy ambayo alikuwa akiyafanya kipindi hicho yuko uraiani, kuweza kuwatumikisha kingono mastaa hao na kuweza kuwaahidi kwamba atawafanya wawe maarufu, kama ulivyoshuhudia mastaa mbalimbali ambao mpaka sasa hivi wameendelea kuwa ni maarufu zaidi kutokana na mchango mkubwa ambao P Diddy ameweza kutoa kwa mastaa hao na kuweza kuwafanya wawe maarufu. Na huyo hapa ni pasta ambaye mpaka sasa ameweza kutoa malalamiko yake katika vyombo vya dola kuweza kuonyesha ushahidi ambao ukimuonyesha P Diddy alichomfanyia huko nyumbani kwake New York, kuweza kutoa malalamiko katika vyombo vya dola. Pia huyu ni mtoto wa Will Smith, Jaden Smith, naye pia ni miongoni mwa wahanga ambao tayari walishakumbwa na hili sakata zito la kuingiliwa kinyume na maumbile na rapa huyu P Diddy. Huyu hapa ni Snoop Dogg, naye pia ni miongoni mwa wahanga ambao tayari walishakumbwa na hilo sakata zito na ameendelea kutoa ushahidi wake huko katika vyombo vya sheria kuweza kuhakikisha kwamba P Diddy anafungwa kifungo cha maisha kutokana na yale ambayo alikuwa akiyafanya, matendo machafu. Na huyu hapa ni mwingine Jay-Z, rapa mkubwa huko nchini Marekani, naye pia ameweza kutoa ushahidi wake kutokana na mke wake huyu Beyonce kuweza kufanyiwa kitendo kichafu na rapa huyo P Diddy. Na Jay-Z ameweza kuonyesha ushahidi huo katika vyombo vya sheria kuhakikisha kwamba P Diddy anaozea gerezani kutokana na yale ambayo alikuwa akiyafanya, matendo machafu kwa mastaa wenzake, kuweza kuwafanya kama wake zake katika pati ambazo alikuwa akizifanya huko katika jumba lake la kifahari jijini New York nchini Marekani. Hawa ni miongoni mwa mastaa wakubwa. Huyu ni mwigizaji mkubwa na pia aliweza kuingiliwa kinyume na maumbile. Pia kama unavyoona hapa, hizi ni posti mbalimbali, ni ushahidi tosha kabisa ambao umeendelea kutolewa na mastaa wakubwa kuweza kuonyesha yale ambayo P Diddy alikuwa akiyafanya. Kama unavyoona hapa, hawa ni mastaa mbalimbali ambao wameendelea kutoa ushahidi pamoja na posti mbalimbali za P Diddy kuhakikisha kwamba P Diddy hatoki gerezani na kuweza kutumikia kifungo chake cha maisha.
Kutokana na yale ambayo aliweza kuyafanya ni mambo ya ajabu sana katika pati zake hizo ambazo alikuwa akizifanya usiku nyumbani kwake, kuweza kuwapa watu vinywaji vyenye kilevi na hatimaye kuweza kuwaingilia kinyume na maumbile kama unavyoona hapa, kuweza kuwafanyia vitendo vichafu. Hapa ni familia ya P Diddy kama unavyomuona hapa, P Diddy akiwa na watoto wake wote sita, watoto wa kiume watatu pamoja na watoto wa kike watatu. Wao wote hawa waliweza kuonekana huko mahakamani siku za hivi karibuni, walikwenda kumtembelea baba yao huyo P Diddy kwenda kumjulia hali anaendeleaje, kuweza kumuona baba yao huyo. Na pia hata siku za hivi karibuni P Diddy kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii aliweza kumposti mtoto wake huyo wa mwisho anayefahamika kwa jina la Lawu. Alikuwa akitimiza miaka kadhaa na akawa ameweza kuposti katika akaunti yake huko kuweza kumtakia heri ya kuzaliwa mwanae huyo, binti yake kipenzi, ni mtoto wa mwisho wa P Diddy. Basi P Diddy ana watoto saba, wa kiume watatu wale niliokuonyesha mwanzo, na wa kike watatu, na huyu wa kike wa mwisho kabisa ambaye ni mdogo bado anayefahamika kwa jina la Lawu. Na huyu hapa ndiye mama wa mtoto ambaye ameweza kuzaa na P Diddy anayefahamika kwa jina la Dana. Huyu ndiye mama wa mtoto wake huyu wa mwisho ambaye P Diddy aliweza kumposti siku za hivi karibuni, pia kumtakia heri ya kuzaliwa. Na P Diddy amekuwa na desturi nzuri sana kwa wazazi wenzake kuweza kuonyesha upendo pale wanapokuwa wanatimiza miaka kadhaa, kuweza kuwatakia heri ya kuzaliwa. Na huyu hapa ni mwanamke anayefahamika kwa jina la Sara ambaye pia ameweza kuzaa naye mtoto mmoja wa kike. Nadhani utakuwa unamfahamu mtoto huyu wa P Diddy wa kike. Na huyu hapa pia ni mwanamama anayefahamika kwa jina la Kim, naye pia ameweza kuzaa na P Diddy watoto wawili wa kike, wale mapacha kama unawafahamu, nadhani utakuwa unawajua. Pia amekuwa akiwatakia heri ya kuzaliwa kipindi wanapokuwa wanasherehekea birthday zao. P Diddy amekuwa akionyesha upendo mkubwa sana wazazi wenzake hao ambao ameweza kupata nao watoto. Na huyu hapa ni mama mzazi wa P Diddy, kama ulikuwa mjui ndio huyu hapa, bado kijana kabisa, na ni mrembo kweli kweli. Na pia P Diddy huwa anamtakia heri ya kuzaliwa mama yake kipenzi huyu hapa. Na hii ni posti ambayo P Diddy aliweza kuishare huko katika mtandao kuweza kuonyesha kwamba mama yake anatimiza miaka kadhaa na kuweza kumtakia heri ya kuzaliwa. Huyu hapa ni mtoto wake wa mwisho, mtoto wa P Diddy ambaye anafahamika kwa jina la Ravu. Aliweza kumposti siku za hivi karibuni akiwa gerezani na kuweza kuibua taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii kwamba P Diddy yuko gerezani na amemposti mtoto wake kumtakia heri ya kuzaliwa. Subana aliweza kuibua hisia kubwa sana kwa watu ambao wameendelea kufuatilia hii kesi ya P Diddy. P Diddy kesi yake ni kubwa sana na sidhani kama anaweza kutoka salama kutokana na matendo mabaya ambayo alikuwa akiyafanya kwa mastaa wenzake, kuweza kuingilia kinyume na maumbile katika pati mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya nyumbani kwake usiku, kuweza kualika mastaa mbalimbali na kuweza kuwapa vinywaji vyenye kilevi na hatimaye kujikuta mastaa hao wakiangukia katika mikono ya P Diddy, kuwepo katika chumba cha siri ambacho P Diddy alikuwa amejaza mafuta ya Baby Johnson takriban chupa 500 ambazo zilikamatwa na FBI kuweza kufikishwa katika mkono wa sheria kwa yale ambayo yanaendelea kumwandama P Diddy. Mastaa hawa wameendelea kutoa ushahidi mbalimbali, kuweza kupeleka ushahidi katika vyombo vya sheria kuhakikisha kwamba P Diddy anafungwa kifungo cha maisha na hatoki tena gerezani kutokana na kesi hizo ambazo zimeendelea kumshikilia rapa huyo P Diddy. Kesi ni nyingi sana, na hizi ni posti pamoja na picha mbalimbali, ushahidi tosha kabisa ambao masta hawa wameendelea kutoa katika vyombo vya dola kuhakikisha kwamba P Diddy hatoki tena gerezani, kuweza kutolewa kwa ushahidi wote ambao kwa sasa umeendelea kuibuka katika vyombo vya habari vikubwa huko nchini Marekani. Posti pamoja na picha mbalimbali ambazo zinaendelea kuonyesha matukio yote ya P Diddy ambayo alikuwa akiyafanya kipindi ambacho alikuwa yuko uraiani, katika sherehe zake hizo ambazo alikuwa akizifanya kila mwisho wa mwaka.
Unaona kabisa hapa hata mchezaji huyu mkubwa Cristiano Ronaldo naye pia yupo katika sakata hilo zito la P Diddy. Pia hata marehemu Michael Jackson naye pia ni miongoni mwa watu ambao wapo katika janga kubwa la P Diddy kuweza kuingiliwa kinyume na maumbile. Kama unavyoona hapa ni matukio mbalimbali pamoja na kesi ambazo zimeendelea kumshikilia P Diddy gerezani kutokana na yale ambayo aliweza kuyafanya kipindi cha nyuma kuweza kuwafanya mastaa wenzake kwa sherehe zake hizo ambazo alikuwa akiwaalika mastaa mbalimbali duniani kuweza kuhudhuria nyumbani kwake huko New York, na hatimaye mastaa hao kuweza kujikuta katika matatizo makubwa, kuweza kuingiliwa kinyume na maumbile na rapa huyo P Diddy kupakwa kwa mafuta ya Baby Johnson, vilainishi ambavyo alikuwa akivitumia kuweza kufanikisha mambo yake hayo ya kishetani huko nyumbani kwake New York, jiji la New York nchini Marekani. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Hot TV, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.